Kati ya watu wa hai walionipiga front kwa mikono yani kwa kunishughulikia, Martini Munisi ni mojawapo, huyu nimemwita Cedric Pangani ni mojawapo, Omari Mlekwa mojawapo na Innocent Malia ni mojawapo. Hao wengine wa hai niliowataja kiukweli walikuweko kwenye eneo, lakini pengine waliogopa au hawakuwa labda na silaha za kupiga kwa wakati huo. Lakini hawa Omari Mlekwa, Martini Munisi, Cedric Pangani na Innocent Malia walikuwa front, walikuwa na bomba kama hizi za kutundukia
Walikuwa na silaha gani?
Bendera.
bendera hizi saizi ile ndio walikuwa wananipiga nayo. Sasa walikuwa huyu anapiga,
Wakati wakikupiga wanasemaje?
walikuwa yani, mfano yenye jeraha la kwanza ambalo nilipigwa kabla nikiwa na ufahamu ni hili hapa. Walitenga, yani kama walishika huku mtu mguu huku na kule, wakawa kama wanazibua hapa kutenganisha. Ile damu ilivyokuwa inaruka, wakaniambia ulishawahi kuonja damu ya mtu? Wakachukua ile damu kwenye ile chuma wakanilambisha, wananiambia sasa onja damu yako iwe uone ilivyo tamu, wewe unajifanya kelele wa Chadema. Hiyo alikuwa maneno ya kejeli kama hayo.
Walikwambia hivyo nani?
Sikumbuki sana kwa sababu tu wakati huo unajua kipigo cha kwanza kina maumivu makali zaidi, huwezi kumakila maneno tu kwa sababu unajua maneno huwa yanakaa kwenye ufahamu. Kwa hiyo ni hivyo tu ndio mateso yaliyokuwepo, lakini na mtu aliyenishughulikia pia ni yule ninayemsema Siao Wasiha pamoja na mchungaji Mashimo. Kwa hiyo hao watu sita walikuwa wanapokezana sana hata kwenye ile misumari.
Mpaka mchungaji Mashimo
Yes, simsingizii.
aliweka
Ni kitu ninamfahamu, namuona kwenye mitandao na nilimuona live kwa macho yangu, sio kitu cha kuhadithiwa.
kwa hiyo aliweka pembeni Biblia.
Sijui kama ni mchungaji kweli, ila mimi najua kwa mimi kama mimi najua ni mtesi wangu. Kwa hiyo sifahamu kwa nafasi hiyo, ila kwenye mitandao anajulikana kama mchungaji Mashimo.
Asante.
Asante.
Pole sana.
Pole sana Mnyampanda.